Amen. Amen. Leo nimekuja na kisa kwamba mimi na wewe tuzungumzie kisa cha Lazaro au familia ya Lazaro na Yesu Kristo. Familia ya Lazaro na Yesu Kristo. Kisa hiki kinapatikana katika Biblia, katika vile vitabu au kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa kwanza. Pale utakutana na kisa cha familia ya Lazaro na Yesu Kristo. Labda kabla sijaanza nikukumbushe tu ndugu mtazamaji kwamba kati ya miujiza ya Yesu, miujiza mikubwa ambayo ameifanya, huu ulikuwa ni muujiza mkubwa kabisa ambao Yesu alikuwa anaelekea mwishoni. Yeah, huu ulikuwa kati ya miujiza mikubwa ambayo ameufanya. Na tunasoma habari hii, sio ngeni kwako na kwa wale wengine ambao ni ngeni kwao. Tunasoma habari za Lazaro kwamba waliishi katika kijiji cha Bethania. Bethania ni mji ambao tunaufahamu hadi sasa kwa sababu ya watu hao watatu ambao ni Martha, Mariam na Lazaro. Huyu Martha ni dada wa Lazaro na huyu Mariam ni dada wa Lazaro. Kwa hiyo hawa walikuwa ni familia moja, familia yenye watoto watatu. Biblia haijaenda mbali sana ikazungumza wazazi, lakini ilizungumza tu hao kina dada wawili na huyu kijana mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Lazaro. Na alionekana ni rafiki, familia pendwa. Yesu aliwapenda sana, walikuwa ni watu wa karibu sana na Yesu. Huu mji wa Bethania tunafahamu tu na kuusoma kwa sababu ya wanakijiji hawa. Kwa maana nyingine, hawa singekuwa hawa watu watatu, huu mji huenda leo mimi na wewe tusingeufahamu. Mariamu huyu ni yule aliyempaka Yesu marhamu. Watu wanasema marhamu au perfume au mafuta, wengine wanasema. Mariamu huyu ndio yule aliyempaka. Hii historia inayosema Mariamu, kwenye Biblia kuna Mariamu wengi, lakini namzungumzia Mariamu ambaye ni dada yake Lazaro, ambaye yeye alipomuona Yesu alimpaka perfume au alimpaka mafuta miguuni na akafuta miguu ya Yesu kwa nywele zake, tendo ambalo naliona kuwa ni la kujitoa haswa, kwa sababu ile perfume ilikuwa ni perfume ghali kwa kipindi kile, perfume ambayo ilikuwa ni ya bei kubwa sana, lakini hakuangalia ubora wa perfume aliyokuwa anampulizia Yesu. Hakuangalia thamani, lakini aliangalia upendo wake kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kujitoa kwa Mariam huku ni upendo ambao umevuka mipaka. Mimi katika tafakuri zangu nimeona kwamba huu Mariam ameonekana ni mtu mwenye upendo mkubwa sana dhidi ya Yesu. Tunakwenda mstari wa 3 ambako Lazaro, kwa sababu ya muda, Lazaro alipatwa na ugonjwa. Yesu kipindi hicho hakuwepo karibu. Wakati Lazaro anaumwa, Biblia inasema alikuwa hajiwezi. Yesu hakuwepo pale. Yesu alikuwa ameenda ng'ambo ya mto wa Yordan katika harakati zake za kwenda kuhubiri neno la Mungu. Yesu hakuwepo pale. Rafiki yake Lazaro akawa hajiwezi. Kwa namna nyingine, Lazaro akawa anaumwa. Sasa ujumbe ukapelekwa kwa Yesu. Sababu kwanza familia hii nimekwambia ni familia ambayo ilikuwa karibu sana, walimjua sana Yesu, walikuwa karibu sana na Yesu. Kwa hiyo walijua uwezo wa Yesu, walijua nguvu za Yesu, walijua mamlaka Yesu aliyokuwa nayo. Sasa Lazaro alipopatwa na ugonjwa, familia hii walijua kwamba ndugu yetu anaumwa, lakini tunaye mtu ambaye angeweza kuwa mtetezi, tunaye mtu ambaye anaweza akalishughulikia hili swala haraka sana na likaisha. Kwa hiyo alivyoona kwamba ndugu yao hawezi, wakamtuma mjumbe kumpelekea Yesu, na ujumbe aliopewa, Biblia inasema kwamba yule umpendaye ni mgonjwa. Huo ndio ujumbe ambao mjumbe aliupeleka kwa Yesu.
Kwamba yule umpendaye ni mgonjwa, kwa maana nyingine hajiwezi. Maana mimi na wewe tungefikiria kwamba kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu wa karibu sana na familia hii, Yesu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Lazaro, tungeona kwamba kwa kuwa Lazaro ni kipenzi, ni rafiki wa karibu sana na Yesu, ndio maana unaona yule umpendaye ni mgonjwa. Hawa kina dada walivyomjulisha Yesu habari ile, waliona upendo mkubwa ambao Yesu aliokuwa nao kwa Lazaro, ndio maana wakaandika yule mpendaye ni mgonjwa, hajiwezi. Waliona upendo wa Yesu. Ni kweli Yesu alimpenda sana Lazaro. Kwa hiyo waliona upendo wa Yesu kwamba ni mkubwa zaidi, wakasema yule umpendaye hajiwezi. Ndipo wakadhani, hata mimi nilidhani hivyo kwamba Yesu akipata taarifa kwamba yule umpendaye hajiwezi, Yesu ataweza kuahirisha, ataacha kila alichonacho ili aende akashughulikie afya ya nani? Ya Lazaro. Yesu, wao walidhani kwamba Yesu akisikia tu hivyo, hata mimi pia ningedhani, na mimi ningekuwa hivyo, ningefikiria hivyo kwamba ataahirisha kila alichokuwa anakifanya kwa wakati ule ili aje aiokoe roho au aje aiokoe maisha ya Lazaro. Huu ni mstari wa 3 unavyosema hivyo. Mimi na wewe tunadhani kwamba baada ya Yesu kupata taarifa kwamba yule mpendaye hajiwezi, anaumwa sana, ana hali mbaya, hawezi hata kupumua. Mimi na wewe tungedhani kwamba Yesu angesikia ile taarifa moja kwa moja angeahirisha, angeacha kila alichokuwa anakifanya ili aende akaiokoe roho ya Lazaro. Lakini tuangalie mstari wa 4. Mstari wa 4 unasemaje? Yesu aliposema ugonjwa huo sio wa mauti, Yesu akasema jibu lilokuwepo kwamba yule umpendaye ni mgonjwa. Yesu akasema ugonjwa huo sio wa mauti. Jibu la Yesu ambalo hata mimi kwa wakati ule nisingemuelewa. Lakini tuangalie siri iliyokuwepo katika jibu hili la Yesu kwamba ugonjwa huo anaoumwa Lazaro sio wa mauti. Hakuwa na maana kuwa Lazaro asingekufa, hapana. Tupo kwenye undani wa Biblia. Yesu alijua kwamba Lazaro lazima afe. Yesu alijua kwamba Lazaro lazima akutwe na mauti. Lakini akasema ugonjwa huo sio wa mauti. Hakuwa na maana kuwa Lazaro asingekufa, bali alimaanisha kuwa mauti isingekuwa tokeo la mwisho la ugonjwa wa Lazaro. Mauti isingekuwa tokeo la mwisho wa ugonjwa wa Lazaro, na ugonjwa wake. Narudia tena. Yesu aliposema kuwa ugonjwa huo sio ugonjwa wa mauti, hakuwa na maana kwamba Lazaro asingekufa, hapana, bali alikuwa anamaanisha kwamba kuwa ugonjwa isingekuwa tokeo la mwisho la ugonjwa wake au ugonjwa wa Lazaro, bali Lazaro alikufa. Lazaro atakufa. Yesu alijua kwamba Lazaro atakufa, lakini atahusishwa, atauishwa tena, atauishwa tena kutoka wafu. Yesu alifahamu hilo. Sawa, amekufa, lakini huyu hajafa. Kuna sehemu nyingine alisema kwamba amelala. Kusudi la kweli la ugonjwa huo halikuwa kwamba Lazaro, kifo cha Lazaro, hapana. Lakini ilikuwa kwamba ilikuwa mwana wa Mungu atukuzwe kupitia kifo cha Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kifo kile cha awali cha Lazaro haikuwa kifo, lakini ilikuwa kwamba kupitia kifo kile cha Lazaro mwana wa Mungu au Yesu Kristo atukuzwe kwa ugonjwa huo. Ijulikane kwamba Yesu yupo, Mungu yuko ndani, Mungu anafanya kazi, Mungu anaweza zaidi ya kifo, Mungu ni zaidi ya kifo. Ilikuwa sababu ya Lazaro kufa. Kusudi kubwa au dhumuni kubwa la kifo cha Lazaro, kile kifo cha awali, ilikuwa kwamba Yesu apate kujulikana kwamba yupo ndani, yupo katikati ya wanadamu. Mungu pamoja na wanadamu. Ndio ilikuwa kuwa kusudi kubwa hasa la kifo cha Lazaro. Yesu aliruhusu jambo lile litokee ili aje kwa kumfufua Lazaro. Yesu aliacha. Ndio maana unasikia Biblia inasema kwamba kutoka pale Bethania kwenda kule alikokuwa Yesu ilikuwa ni muda wa siku nzima kwenda.
Yaani ili ufike kule Yesu alikokuwa, ulitakiwa utembee kwa muda wa siku nzima. Kurudi ni siku nyingine, kwa maana siku mbili. Lakini Yesu baada ya kupata taarifa, Biblia inasema kwamba alikaa tena siku ngapi? Siku mbili. Anasikilizia. Kwa maana Yesu alikaa, mtu alikwenda akapeleka taarifa, akasikia, mtu akarudi, Yesu akakaa siku mbili tena. Kwa maana na Biblia inasema kwamba wanazioni wanasema kwamba baada ya yule mtu kuondoka tu pale, kwamba nenda kamwambie kwamba yule umpendaye hajiwezi. Baada ya muda mfupi sana Lazaro akawa amekata roho. Lazaro alikuwa amekufa. Kwa maana nyingine, Yesu anapelekewa taarifa, anafikishiwa ujumbe wakati Lazaro tayari ameshakufa. Na Yesu alilitambua kwamba huu ujumbe umekuja lakini umeshachelewa. Yesu kula aliko, na Lazaro kula aliko tayari ameshakufa. Ndio maana Yesu akasema ugonjwa huu sio ugonjwa wa mauti, bali mwana wa Mungu atukuzwe. Yesu aliruhusu jambo lile litokee ili aje kumfufua Lazaro katika wafu. Na hiyo ithibitishwe tena kuwa yeye ndiye Masihi wa Mungu. Kwamba watu wafahamu kwamba sasa lile andiko ambalo limeandikwa na Nabii Isaya kwamba Mungu pamoja na wanadamu lidhihirishwe kwamba Mungu yupo katikati yetu. Yule ambaye ana uwezo zaidi ya kifo, yule ambaye yuko juu ya kifo, mwenye mamlaka na kifo, yupo katikati ya wanadamu. Hiki kifo cha Lazaro kilikuwa ni kwamba kiwatambulishe, kiwafungue watu macho kwamba kumbe yule sasa Mungu pamoja na wanadamu yupo sasa kazini, anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walimtukuza Mungu kwa muujiza huo mkubwa ambao sasa ni muujiza ambao hata mimi na wewe tusingekubali, tusingeamini haraka haraka. Mtu amekufa, mtu amezikwa, sio amezikwa leo akafufuliwa leo, hapana. Mtu amekufa. Madaktari kama tuseme kwa kipindi hiki wamethibitisha kwamba huu mwili hauna uhai tena. Watu wakathibitisha kwamba huyu mtu hawezi tena kupata uhai. Wakaenda wakamzika. Lazaro amekufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yupo kaburini. Siku ya nne bado yupo kaburini. Ndipo Yesu anajitokeza. Yesu anajitokeza. Hakuna wazo au andiko lolote kuwa kifo cha Lazaro kilisababishwa na dhambi fulani. Kuna watu wanasema kwamba Lazaro, kuna mahubiri fulani niwahi kusikia sehemu, na ndio maana nataka niweke vizuri kwako wewe mtazamaji. Hakuna sehemu ambapo imeandikwa kwamba Lazaro kifo chake kimesababishwa na dhambi. Hakuna dhambi aliyoitenda. Ni ugonjwa, ulikuwa ni ugonjwa tu wa kawaida ambao alikuwa anaumwa. Ni ugonjwa tu wa kawaida kama wengine wanavyoumwa, ugonjwa wa kawaida akafa. Kwa hiyo wengine, kuna watu wengine walihusisha kwamba kifo cha Lazaro kilikuwa kimehusishwa sijui nini kwa sababu alitenda dhambi. Hapana. Na weka vizuri hiyo kwamba hakuna dhambi, hakuna ambako Biblia imeonyesha kwamba Lazaro alikuwa ametenda dhambi ndio maana akafa. Hapana. Kuna vifo viwili. Hajafa kiroho, alikufa kimwili. Sio kwamba alikufa kiroho, hapana. Lazaro alikufa kimwili kabisa, sio kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuweke vizuri kwamba kifo cha Lazaro hakikuhusisha maisha ya kiroho. Hapana, kilikuwa ni kifo cha kawaida tu cha kimwili. Yeah. Huyu mwanafunzi wa Yesu mwaminifu aliyempenda Yesu kwa dhati kutoka moyoni, na Yesu pia alimpenda sana. Yeah. Lazaro alikuwa hawa hii familia iko ni wanafunzi wa Yesu. Tofauti na wale mitume. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, wafuasi. Lazaro alimpenda sana Yesu. Na Yesu pia, Biblia inasema kwamba Yesu alimpenda. Ndio maana unaona ujumbe unakuja kwamba yule umpendaye. Mstari wa 5 unasema nini? Ugonjwa au shida inapoingia, nataka kumaanisha sasa wewe ambao unanifuatilia, tupo kwenye kisa cha Yohana Lazaro, kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa kwanza ndio tunatiririka nao. Tupo kwenye undani wa Biblia kwamba ugonjwa au shida inapoingia kwenye familia, usidhani kuwa kuna dhambi ambayo ipo mahali hapo. Hapana. Shida, magonjwa, Changamoto mbalimbali zinaweza zikaingia kwenye familia. Tusidhani kwamba familia sasa ile imeshamtenda Mungu dhambi. Hapana. Imeshamkosea Mungu, hapana. Haya yapo. Haya yapo. Kuumwa kwa mtumishi wa Mungu sio kwamba ametenda dhambi. Kuumwa kwa Lazaro, Lazaro hakutenda dhambi. Kuteseka kwa Ayubu haikuwa sababu kwamba Ayubu ametenda dhambi. Hayo mambo yapo. Hiyo dhana hiyo tuitoe kwamba mtumishi wa Mungu anapokuwa anaumwa, anasumbuliwa na maradhi, kwamba huyu tayari ameshamkosea Mungu. Hapana. Nakuomba usifikirie huko. Mstari wa 6, tuko sura 11. Mstari wa 6, mimi na wewe pamoja na familia ya Lazaro tulidhani kuwa Yesu angeweza, nishasema, angeweza kufanya kila kitu, angeweza kuacha ili aje aokoe maisha ya Lazaro. Lakini tunaona kwamba haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Yesu hakuacha kila alichokuwa anakifanya. Yesu alikuwa kwenye uinjilisti, hakuacha uinjilisti. Aliendelea kwanza na uinjilisti, alipomaliza kazi aliyokuwa nayo, basi ndo akaenda Bethania. Kwamba mstari wa 6 na 7, mimi kama nilivyoona upendo wa Lazaro kwa Yesu, au familia ya Lazaro ilivyokuwa inampenda Yesu na Yesu alivyokuwa anaipenda familia ya Lazaro, tungeweza kudhani kwamba Yesu angeweza kufanya kila kitu ili aje ayaokoe maisha ya Lazaro. Badala yake, aliposikia ule ujumbe, bado aliendelea kukaa huko kwa muda wa siku 2. Yesu alikuwa na maana gani? Umpendaye hajiwezi, umpendaye anaumwa sana. Lakini bado hakuonesha hisia ya kushtuka kwamba he, sasa rafiki yangu jamani, mfasi wangu huyu mtu amenikarimu kwa muda mrefu. Familia hii ni familia ambayo inanipenda kwa muda mrefu, imeonyesha upendo wa dhati kwangu mimi kwa muda mrefu. Yesu hakuonyesha hisia yote ya mshtuko pale. Kwa maana yake ilikuwa nini? Kuchelewa kujibiwa na Mungu sio kusema kuwa amekataa maombi yako. Narudia. Changamoto unayoipitia, umemuomba Mungu lakini bado Mungu haja respond kwenye tatizo lako, kwenye maombi yako. Sio kwamba Mungu hasikii maombi yako. Naomba nikutie moyo kwamba sio kwamba Mungu hasikii maombi yako. Mungu ameyasikia maombi yako. Mungu anazijua taabu unazozipitia. Mungu anaona shida unayoipitia. Lakini kupitia shida hiyo sio kwamba Mungu hakuoni, hapana. Usianze kufikiria kibinadamu binadamu kwamba Mungu hanijui, Mungu haoni, Mungu mimi hanijui. Hapana. Mungu anakujua. Biblia inasema kwamba kuna mwandishi mmoja anasema kwamba Mungu yupo karibu nawe kuliko hata nguo uliyoivaa. Kwa maana nyingine, Mungu anafahamu hicho unachokipitia. Mungu anakijua vizuri sana. Sasa usije ukafikiria kama binadamu, usije ukapoteza matumaini na kuona kwamba sasa huyu Mungu, sasa huyu Mungu. Hapana. Tujifunze kuwa na subira. Peleka hoja yako. Mpe Mungu mahitaji yako. Mpelekee dua zako, sala zako, mpe. Alafu mwachie yeye. Kukuomba ni kazi yetu, lakini kujibiwa kwenye maombi yetu, majibu ya maombi yetu sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Sisi tutaomba, sisi tutamlilia Mungu, sisi tutasali sana, tutapiga dua sana, lakini majibu ya maombi yetu sio jukumu letu. Jukumu letu ni kumwambia Mungu. Sisi sio kazi ya kwanza kumwambia Mungu, mbona umechelewa? Mbona kama haupo? Mbona kama umenitenga? Sio kazi yako. Mungu hawezi kukutenga. Wewe ni kazi ya mikono yake. Isaya 43 inasema nini? Amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Maana yake nini? Ni kwamba wewe ni kazi ya mikono yake. Kila unalolifanya bado anakuona. Upendo wa Mungu uko pale. Neema ya Mungu bado ipo juu yako. Hayo unayoyapitia sio kwamba Mungu hayajui, anayajua sana. Lakini subira. Subira. Tujifunze kuwa na subira na kungoja kwa uvumilivu. Mungu atakuja kujibu. Mungu hachelewi. Biblia inasema kwamba hachelewi wala hawahi. Maombi unayoyaomba Mungu anayajua. Shida zako unazozipitia Mungu anaziona, anazijua mpendwa.
Mtazamaji unayenitazama, changamoto unayoipitia, umeonewa sawa, umeteseka sawa, umeomba, umefunga, umetoa mpaka sadaka kwamba hii changamoto iishe, lakini bado shida iko pale pale. Nikutie moyo kwamba Mungu anakuona, Mungu anajua, Mungu hajakuacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Najifunza kwa watu wengine wengi sana. Mungu anaona zaidi hata, nikwambie kwamba Mungu anaona zaidi hata yale matarajio ulionayo wewe. Mungu anajua zaidi hayo matarajio. Hilo tarajio wewe unaliona kwamba Mungu anajua zaidi ya hapo. Wewe unatarajia Mungu akupe 1 2 3, lakini Mungu yeye anaona kwamba tarajio la Mungu yeye ni zaidi ya hapo. Wewe unaona 1 2 3, lakini Mungu anaona kuanzia 4 5 6 7 8. Kwa hiyo Mungu ni zaidi ya hicho unachokifikiria. Kwa tuendelee kumkubali, tuendelee kumwamini Mungu pamoja na changamoto tunazopitia. Mungu bado anatuthamini. Mungu bado anajali maisha yetu. Mungu bado yuko upande wetu. Naona hawa watu kwamba yule tuliyekuwa tunategemea, licha ya kutuma ujumbe kwake na ujumbe umemfikia, lakini dakika ya mwisho ametubwaga, ametuacha. Hayo ni mawazo ya kibinadamu. Martha, Mariam wanadhani kwamba Yesu amewaacha katika shida. Shida waliokuwa nayo wameachwa. Licha ya kupeleka ujumbe na Yesu kupokea ule ujumbe, lakini Yesu hajaonesha hisia yoyote, hajaonesha kuwajibika. Yesu hajaonesha kujibu. Yesu hajaonesha kuguswa na lile tatizo waliokuwa nalo. Upendo wa familia hii haukuweza kumlazimisha Yesu kufanya kazi yake. Maombi unayoyaomba ni vizuri kuomba. Sadaka unazozitoa ni vizuri kutoa. Mfungo unaofunga ni vizuri kufunga. Lakini hautaweza, nikuweke tu vizuri, kumlazimisha Yesu afanye kinyume na kila alichokipanga dhidi ya maisha yako. Yapo maombi ambayo yanaweza kumfanya Mungu akaahirisha mpango aliokuwa nao, tutakuja kujifunza pia, lakini ni mara chache sana. Nilikuwa najifunza kisa cha Yona jana juzi. Tutakuja kujifunza pale. Tufike sehemu tukomae, tutoke katika hali ya uchanga ya kuwa tunalaumu, tunamuona Mungu kwamba tunamfikiria Mungu kama anafikiria kama sisi wanadamu. Hapana. Upendo wa familia hii familia ya Lazaro haukuweza kumlazimisha Yesu kufanya kazi yake kabla ya wakati mwafaka. Sura ya 7 pale, mstari wa 7 pale. Yesu alikuwa anajua kwamba kitoka hiki kitafuata hiki, ikitoka hili litafuata lile pale. Kwa hiyo kumwahirishia Yesu kwamba Yesu aache kwanza hili ambalo linafuata akafanya lile lingine ambalo liko kule, sio kazi jepesi. Mungu ni Mungu anayefanya kazi katika majira na nyakati. Wakati wa Bwana ukifika atatenda. Majira yakifika Mungu atatenda. Mungu hawezi kuahirisha majira yake. Haya ni majira unayoyapitia, ni majira yako. Yatakuja majira mengine ambayo yapo mbeleni. Usikate tamaa. Yapo, haya ni majira. Hiki kipindi unachokipitia cha ugonjwa, cha vifo, ni majira. Lakini yapo majira ya ufufuo. Yapo majira mengine yanakuja ambayo utacheka. Haya unayoyapitia sasa hivi itakuwa ni historia. Nikutie moyo kwamba Mungu yuko pamoja nawe, usiogope. Usiogope. Mstari wa 8. Hapa wanafunzi wa Yesu bado wanakumbuka, okay. Yesu alikuwa na mpango. Ashaambiwa kwamba Bethania kuna mgonjwa, lakini yeye anataka kwenda tena Kapernaumu tena, ambako juzi juzi tu walikuwa wamepona chupuchupu kidogo, wamuue kidogo wale wahuni wampige mawe. Yesu akapona akawa amepita, lakini sasa anawaambia twende, yatupasa twende tena kule kule ambako tumepona. Wanafunzi wakasema hapana. Huko unakotupeleka tena Bwana, huko huko ndo tulipona kidogo, ulikuwa upigwe mawe.
Alafu tena unatupeleka tena pale. Tunaona wanafunzi wa Yesu walivyokuwa na hofu kwenye mstari wa 8 hapa. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu ya kwenda kule Yudea. Tuachane na hapo. Twende 11. Najua na Biblia yako. Soma mstari wa 11 hapo. Tunaangalia sasa Yesu analinganisha kifo cha Lazaro na usingizi. Yesu analinganisha kifo cha Lazaro na usingizi. Tukumbuke katika Biblia Agano Jipya, usingizi hauhusishwi na roho, bali usingizi unahusishwa na mwili. Amelala usingizi. Usingizi hauhusishwi na roho. Usingizi upo katika hali ya mwili. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yona katika merikebu alikuwa amelala. Sio kwamba alikuwa amekufa, hapana. Alikuwa mwilini amelala, mwili umechoka, amelala, amepumzika. Yesu katika merikebu alikuwa amelala usingizi. Hayakuwa mambo ya kiroho, ulikuwa ni usingizi wa kawaida ambao mimi na wewe tunalala. Ikifika usiku tunaenda kulala. Huu usingizi ambao tunaozungumzia hapa sio, hauhusiani kabisa na mambo ya kiroho. Unahusiana na usingizi wa kawaida ambao tunaopitia. Katika Biblia tuna mafundisho kwamba wakati, niende kwenye mstari wa 11 sasa pale. Biblia tunaona kwamba, tukumbuke kwamba katika Agano Jipya usingizi hauhusishwi na roho, bali katika Biblia mafundisho kwamba wakati wa kufa roho ya mtu inakwenda kulala usingizi. Hapana. Roho ya mtu haikwendi kulala usingizi. Haya mambo ya rohoni yanakuwa ni ya rohoni. Badala yake roho ya muamini inakwenda kuwa pamoja na Kristo. Lililo bora zaidi katika neno hili Bwana Yesu alifunua kwamba anajua yote. Alijua kwamba Lazaro alikwisha kufa. Nimeshalisema hilo kwenye huu mstari wa 11. Yesu alijua kwamba Lazaro ameshakufa. Ingawa habari aliyokuwa ameipata ilisema kuwa ni mgonjwa. Nakumbuka yule umpendaye hajiwezi. Lakini Yesu ameshaona kwamba huyu baada ya kutoka tu pale, baada ya muda mchache, dakika chache zilizopita, baada ya kutumwa, yeye hajui kwamba Lazaro ameshakufa. Analetea habari kwamba Lazaro anaumwa, lakini Yesu alitambua kwamba Lazaro haumwi, Lazaro ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alijua kwamba Lazaro tayari ameshakufa, licha kwamba analetewa taarifa kwamba Lazaro anaumwa. Alijua yote kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa nini Yesu alijua? Yesu ni Mungu, lazima ajue. Sifa ya Mungu ni kwamba ni kujua kila ambacho kitakachokuja. Sifa ya Mungu ni kwamba anajua kabla ya mwanzo, yaani anajua mwisho kabla ya mwanzo wake. Hiyo ni sifa ya Mungu. Na Yesu alikuwa na sifa hiyo. Alijua kwamba huwa analetea taarifa hizi, lakini mbona mtu ameshakufa kule. Wakati mtu yeyote anaweza kumwamsha mwingine na katika usingizi wa kimwili, ni Bwana Yesu tu aliyeweza kumwamsha Lazaro atoke mautini. Sisi tunaweza kumwamsha aliyelala usingizi wa kawaida, lakini huu Yesu yeye anaweza kumwamsha aliyelala mauti. Hiyo ndio tofauti wa Yesu na wewe, tofauti wa Yesu na sisi binadamu. Unaweza ukamwamsha aliyelala usingizi, huwezi kumwamsha aliyelala mauti. Mwenye uwezo wa kumwamsha aliyelala mauti ni Yesu peke yake, na sio mimi wala sio wewe wala sio mtu mwingine. Kwa tusimchukulie Yesu kuwa ni mwenzetu kama wengine wanavyodhani. Yesu sio mimi, Yesu sio wewe, Yesu ni Mungu. Mwenye uwezo wa kumfufua mtu aliyelala mautini ni Yesu, sio wewe, wala sio jirani yako, wala sio kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9 unasema Yesu akajibu. Yesu akajibu nini? Ifuatayo kwamba kwa kawaida saa za mchana ni 12, si ndio? Ambamo watu wanaweza kufanya kazi. Mtu akifanya kazi yake katika muda huu hana hatari na hawezi kujikwaa au kuanguka Kwa sababu anaona anapokwenda, analofanya, nuru ya ulimwengu huu inamulikia, anajua. Yaani nuru yetu ya mchana inamlinda mtu asife kwa ajili ya kujikwaa. Au Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka kusema nini? Mtu akienda usiku na imani kwa Mungu, bali anaishi apendavyo mwenyewe, mtu huyo hujikwaa kwa urahisi, kwa sababu hana uongozi wa Mungu unaotia nuru katika njia yake. Mstari wa 11 unaona kwamba Bwana Yesu anasema juu ya kifo cha Lazaro. Sasa Yesu anasema nini? Yesu anasema kwamba kifo cha Lazaro kilikuwa ni usingizi. Kifo cha Lazaro kilikuwa ni usingizi. Lakini tukumbuke kwamba katika Agano Jipya usingizi haukuhusishwa na roho, bali usingizi ulihusishwa na mwili. Katika Biblia hakuna mafundisho kwamba wakati wa kufa roho ya mtu inakwenda kulala usingizi. Nimeshasema tena, roho ya mtu haiendi kulala usingizi, sababu mwenye kulala usingizi anaweza kaamsha. Mwanadamu anaweza kumwamsha aliyelala usingizi, lakini Yesu tu ndo anayeamsha waliolala mautini. Huwezi kumwamsha aliyelala mautini. Mtu anapokufa, mimi na wewe hatuwezi kumwamsha. Anaweza kumwamsha ni roho, ni Yesu peke yake, ambaye mwenye uwezo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe. Haya mafundisho wakati fulani unaweza kaona kwamba mbona kama simuelewi, lakini ndio ukweli huo. Tunataka taifa la Tanzania ifike mahala tuelewe ukweli. Watu wamedanganywa sana, lakini kisa hiki naomba Mungu afungue macho yako uelewe kinachozungumzwa hapa kwenye hili andiko. Wanafunzi hawakuelewa neno lake kuhusu kulala usingizi, pamoja na kwamba walikuwa, mstari wa 12, ukiangalia pale soma mstari wa 12, wanafunzi pamoja na kutembea naye kwa miaka mitatu hiyo, lakini bado hawajajua maana ya kulala usingizi ilikuwa ni nini. Kama jinsi baadhi yetu, mtazamaji wangu naye hajui maana ya kulala usingizi ilikuwa na maana gani. Hawakuelewa kwamba alisema habari ya kifo. Labda waliamini kwamba usingizi ulikuwa dalili ya kupona. Wakahisi kwamba Lazaro angelala vizuri, hatari yake imepita, naye alianza kupona. Mstari huu pia ungeweza kuwa na maana ya kwamba kama usingizi wa kimwili ulikuwa ni shida pekee ya Lazaro, hapakuwa na haja ya kwenda Bethania ili kumsaidia. Inawezekana wanafunzi walikuwa na wasiwasi wa usalama wao binafsi, nao walitafuta udhuru wa kutokwenda katika nyumba ya Mariam na Martha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba mstari wa 13 na mstari wa 14 hapa inaeleza kwamba Yesu aliposema juu ya kulala alisema habari ya mauti, lakini wanafunzi wake hawakuelewa haya. Yesu alikuwa anazungumzia mauti, usingizi, mauti. Hakuwa anazungumzia habari ya usingizi wa mwili. Wanafunzi hawakuwa hawakuelewa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba, aliwaambia waziwazi kwamba Lazaro amekufa. Habari iliyofika kwa Yesu kwamba hajiwezi, lakini Yesu anatoa taarifa kwamba Lazaro amekufa. Wakati wako pale pale, huyu bwana mwalimu, mbona tuko wote hapa? We, taarifa ulizoletewa hapa ni kwamba Lazaro anaumwa. Hii swala la kifo limetoka wapi? Lazaro amekufa. Hiyo ili aende level moja na wanafunzi. Alivyosema kwamba amelala usingizi hawakuelewa, lakini mpaka pale alipowaambia kwamba Lazaro amefanya nini? Amekufa, ndipo wakaelewa. Wanafunzi wakapokea habari hii kimya, habari hii walipokea kimya kabisa. Hawakumuuliza Yesu tena amekufa kivipi, nini, amepataje habari hii? Hawakuuliza, ila walikaa kimya. Ukiangalia kwenye mstari wa 13 na 14, hawa wanafunzi walikaa kimya. Yesu alipataje habari? Mbona Yesu yupo huku, Lazaro yuko kule? Yesu alijuaje kama Lazaro amekufa? Wanafunzi walikaa kimya. Wanashtuka tu Yesu anawapa taarifa. Habari iliyokuja kwamba Lazaro hajiwezi, lakini Yesu anatoa taarifa kwamba Lazaro ameshakufa. Wanafunzi wao wakakaa kimya. Kwa nini wamekaa kimya? Wameona Yesu anazungumzia vitu ambavyo vipo juu ya uwezo wa kibinadamu. Wakakaa kimya, watauliza nini tena?
Baada ya pale mstari wa 10 na hawakuuliza kwamba Yesu alipataje taarifa. Alisema kwamba kwa mamlaka kabisa, nao hawakutia shaka katika ujuzi wake. Hili swala lilikuwa ni ufunuo, lilikuwa wa kimungu zaidi. Kwa maana nyingine, hao wanafunzi wasingeweza kujua Yesu amepataje hizo taarifa, sababu Yesu ni Mungu. Nimekwambia anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo hili swala la kujua kwamba Lazaro amekufa hajafa ni kitu cha kawaida sana kwa Yesu kujua. Bwana Yesu hakufurahi kwamba Lazaro alikufa. Hapana, naomba nikuweke vizuri. Nisikilize vizuri. Kifo cha Lazaro hakikuwa furaha kwa Yesu. Lakini Yesu alifurahia Lazaro kufa bila yeye kuwepo pale. Naomba niwekae vizuri nikwambie. Kifo cha Lazaro sio kwamba Yesu alifurahia Lazaro afe, hapana. Lakini furaha ya Yesu ilikuwa kwamba Lazaro amekufa, si nisemeje, wakati yeye hayupo pale. Hiyo ndio ilikuwa furaha ya Yesu. Kwamba Yesu alifurahia kifo cha Lazaro kwamba bora amekufa, mimi sipo, nikiwa mbali. Lazaro amekufa, mimi nikiwa mbali. Manake nini? Lazaro alikufa, lakini alifurahi kwamba hakuwepo Bethania wakati huo. Kama angekuwepo Lazaro asingekufa, sababu angeweza kumlazimisha Yesu afanye muujiza wa kumtoa katika ile hali ya ugonjwa. Lakini sasa Yesu hayupo. Amekufa. Ilikuwa ni furaha ya Yesu. Utanielewa hapo baadaye. Kwani Yesu alifurahia? Yaani hakufurahi kifo cha Lazaro, lakini alifurahia kifo cha Lazaro kwa sababu yeye hakuwepo. Sasa haikuandikwa mahali popote katika Agano Jipya kwamba mtu alikufa wakati Yesu. Hakuna sehemu ambako Agano Jipya linaonyesha kwamba Yesu akiwepo mtu akafa. Hakuna hata sehemu moja. Wote waliokufa Yesu hakuwepo. Wanakuja kumletea taarifa kwamba kuna mtu amekufa. Hakuna Agano Jipya ambalo limeandika vitabu vyote vinne vya Injili kwamba kuna mtu amekufa Yesu akiwepo. Hakuna. Unakufaje wakati Yesu yupo? Mtu anakufa kwa absenteeism. Yaani Yesu hakuwepo, unamkuta mtu ndo amekufa. Yesu hayupo, mtu kafa. Lakini sio kwamba Yesu yupo alafu kafa. Hilo halipo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Lazaro haikuandikwa popote mtu alikufa wakati Bwana Yesu akiwepo. Hakuna ambako kumeandikwa. Wanafunzi wataona muujiza mkubwa zaidi kuliko kuzuia mauti. Lengo la Yesu au shabaha ya Yesu, kwa sababu ni Mungu, alitaka kuwafundisha wanafunzi kwamba wanafunzi waamini kwamba huyu amekufa, sisi hatukuwepo, lakini anaweza kufufuka pia. Kuna muujiza mwingine. Yesu alitaka kuwafundisha wanafunzi wake kupitia kifo hiki cha Lazaro, kupitia vifo vingine na mateso mengine ambayo alikuwa anajitokeza ambako Yesu hayupo. Yesu, lengo kubwa la Yesu kwamba haya mateso yanajitokeza, mimi sipo, lakini pamoja kwamba mimi sipo, lakini bado naweza nikafanyia kazi na yakarise tena au yakajirudia tena. Kwa tunaona kwamba kwa njia hii imani ya mitume au ya wafuasi wa Yesu imeimarishwa kupitia kifo cha Lazaro. Imani ya mitume imeimarisha. Imani yangu imeimarika. Imani yako pia naamini pia imeimarika. Kama Yesu angekuwepo la Bethania, angeweza kuponya tukali ka ugonjwa kakapona, lakini angalia, ameumwa akafa siku 4 ndo akaja akafufuliwa. So ni muujiza mkubwa sana. Ndio nikasema katika miujiza ya mwisho mikubwa ambayo Yesu alifanya, mimi nahesabu kwamba huu ni muujiza mkubwa zaidi na unaniimarisha zaidi kwamba Yesu anaweza kufufua hata vitu ambavyo vimekufa. Muujiza huu unanionyesha kwamba hata kama kitu kimekufa, lakini Yesu ana uwezo wa kukifufua. Hata kama watu wameniua na mimi nikafa kiroho, na mimi nikafa kimawazo, kihisia, lakini yupo Mungu, yupo Yesu ambaye anaweza kunifufua na nikapata uhai tena. Na wewe pia ndivyo. Baada ya kusikia neno hili, haijalishi umeambiwa mangapi, ukaonekana wewe tayari umekufa, tayari umepoteza uhai, lakini neno hili linakuja kuuisha tena uhai wako. Neno hili limekuja kuleta tena uzima ndani wako kwamba yupo Mungu anayekujua, ipo neema juu yako. Mungu anakujali, Mungu anatambua shida unazozipitia.
Ujumbe umeupeleka, anaujua kwamba wewe unahitaji nini, anajua. Lakini wakati na majira ya Bwana ya kufika, wewe hayo unayoyapitia itakuwa ni historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, Yesu alisema kwamba alifurahi kwa ajili yao kwamba hawakuwapo, Yesu hakuwepo Bethania. Akaongeza, ili mpate kuamini, ili sasa watu wapate kuamini na mitume na wafuasi wapate kuamini kwamba Bwana hakudokeza kwamba wanafunzi hawajamwamini. Hapana, awali ni kwamba ni kweli walimwamini, lakini muujiza ambao watauona Bethania utaimarisha imani yao. Kulingana na hii habari hapa nayosoma ya 15, sura ya 15 mstari wa 15, sura ya 11 mstari wa 15, utaimarisha imani yao. Kwa kupitia kisa hiki, ndugu mtazamaji, nitaka nikwambie kwamba Yesu anakupenda. Tomaso hakuamini, lakini mwishowe tunaona kwamba alikuja kuamini. Pamoja na miujiza yote hii, lakini mwisho wa yote Tomaso aliamini na amekuja kuwa mtumishi mzuri na Mungu amemtumia kwa viwango vikubwa zaidi. Lakini pia nikwambie kwamba na wewe kwa sasa hivi muamini Mungu tu. Wakati na majira utafika, haya itakuwa ni ushuhuda. Utawashuhudia watu kwamba ulikuwa umepitia haya, umepitia yale, lakini Mungu amekuvusha na sasa wewe upo katika level nyingine. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena Jumapili nyingine. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom Tanzania. Amen.